Jopo la uchunguzi wa gharama za kurusha matangazo ya televisheni limekutana na wamiliki wa vituo vya televisheni na wenye mitambo ya kurushia matangazo kwa lengo la kupata maoni yao kuhusiana na kiasi wamiliki hao wanatakiwa kulipia gharama za urushaji wa matangazo. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Mnamo mwaka 2012 Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA, kufuatia utafiti iliyodai kuufanya, ilielekeza kila mmiliki wa kituo cha televisheni kulipia dola 3,800 kila kituo anachomiliki, jambo ambalo limeshindwa kutekelezeka mpaka sasa. Katika mkutano huo, wamiliki hao wamesema gharama za uzalishaji ni kubwa na kwamba wanaunga mkono wamiliki wa ving'amuzi kulipia shilingi 5,000 kwa mwezi. Aidha, wamiliki hao katika maoni yao wamependekeza warusha matangazo wanunue vipindi kutoka kwa wazalishaji kwa lengo la kusaidiana gharama. Pamoja na hayo, wamiliki wa vituo vya kidini na visivyo vya biashara wameomba kuangaliwa kwa makundi juu ya malipo wanayotakiwa kufanya.
Sisi tunachofikiria kutokana na gharama ambazo tunaziingia katika kuendesha vipindi vyetu, badala sasa ya kusema sisi tulipie shilingi $2,500 kama walivyopendekeza wao, sisi tunafikiri hii gharama inayokwenda kwa huyu mteja inawatosha kabisa MUX kuweza kufanya kazi zao ya kubeba hizi chaneli zetu. Kwa hiyo sisi kutokana na mazingira ya biashara yalivyo sasa hivi, uwezo wa kulipa umekuwa mdogo sana. Kwa hiyo tunashauri hiki ambacho kitalipwa na end user kiwasaidie wao MUX operators kuweza kufanya shughuli zao. Asante.
Kwa hiyo mimi naungana na MUX kwa hili kweli, kama mtahakikisha kwamba hatulipi hata senti 5 sisi television providers, hata kwenye upande wa content ile tunaweza tukakaa tuka negotiate na nyinyi. Sasa tusiwapige sana, kidogo tu tutawapa ili tulipe gharama za uendeshaji za kuandaa vipindi.
Vile tunazungumzia national content service providers ambao Kisaka amesema wataongezeka na wengine zaidi, labda ingetengenezwa bouquet ya local channels peke yake kusudi multiplex operators waweze kupewa kwa ushauri wa serikali kwamba, sorry, kwa ushauri wa mamlaka kwamba ninyi mtachaji labda 1,000 kwa mwezi.
Nalo Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Mawasiliano limetoa wito kwa pande zote zinazohusika kuja na bei itakayokuwa na tija, na kwa upande wake serikali imekiri kuna haja ya kuangalia huduma wanayopata walaji, lakini kubwa maamuzi yatazame kote kwa mtoa huduma, mpokea huduma na mlaji wa mwisho. Tume hiyo ya uchunguzi wa gharama za kurusha matangazo ya televisheni chini ya jaji mstaafu Eusebia Munuo itakaa na kupitia maoni hayo na kuja na majibu. Aziza Bakari, Channel 10.